Na goal difference zaidi ya 30 au 29, manake wenzetu wakipata sare watakuwa ukomo wao wanafikisha kwenye 74 ambazo sisi tutakuwa nazo. Ili Simba sasa akose ubingwa, afungwe game nyingine zote nne, wenzetu washinde game zao mbili kwa margin. Ni mara chache mno Simba na Yanga kukutana katika mazingira ambayo mmoja akishinda tu anachukua ubingwa. Mimi nikirejea katika ubongo wangu, Google yangu inaniambia katika miaka sisi Simba ukiangalia kuanzia mwenyekiti wetu wa bodi pale na ile bodi yenyewe na management chini ya CEO, na sisi tunaongoza idara tofauti tofauti, lakini pamoja inatokana na neno uhasama, yani neno la Kiarabu lililotolewa katika lugha ile likiwa na maana ya uhasama, hao ndo mahasimu. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza wanahabari wa kisasa, msipende kulitumia hili neno. Neno huwa linaumba mitandaoni, aseme maneno ndio target. Sisi mambo hayo mengine hayo tunawaachia wenzetu waendelee kuongopeana na kupeana hadithi za Abunuwasi. Simba hatutaki hadithi za Abunuwasi, na hii tunakemea sana mambo ya uongo uongo, hatutaki sisi. Sisi tusiongopeane. Sisi tunachotaka ni furaha, wana Simba achana na vitu vingine, investment nyingine achana nazo. Wana Simba wa generation ya sasa chini ya mwenyekiti Mo, dhamira yetu ni furaha tu, ni furaha tu basi. Hatuhitaji uongo uongo, hatuhitaji, yani sisi tunachotaka ni kufurahia matokeo ya Simba. Ndio maana tuna investment full. Simba alikuwa anacheza na Yanga, Simba akishinda bingwa, Yanga akishinda bingwa. Na hasa Simba alikuwa wakati mwingine anahitaji draw tu, mechi ile ikavunjika dakika 5 kabla ya mchezo kwa na utata katika tukio la penalty. Baadaye TFF wakati ule ikiitwa FAT ikawapa ushindi Yanga 1985. Nne na goal difference zaidi ya 30 au 29, manake wenzetu wakipata sare watakuwa ukomo wao wanafikisha kwenye 74 ambazo sisi tutakuwa nazo. Ili Simba sasa akose ubingwa, afungwe game nyingine zote nne, wenzetu washinde game zao mbili kwa margin. Sisi Simba ukiangalia kuanzia mwenyekiti wetu wa bodi pale na ile bodi yenyewe na management chini ya CEO, na sisi tunaongoza idara tofauti tofauti, lakini pamoja.